Unapowataja wasanii wa kike wanaofanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava, basi kuna jina hapo huwezi kuliacha kulitaja, na si jingine ni Phina. Of course anafanya vizuri sana kwa sasa na ni msanii tishio sana kwenye upande wa Bongo Flava. Sasa leo kwenye unboxing ya Wajue TV tumebahatika kupata zawadi kutoka kwake, na nimebahatika kuzifungua zawadi tatu ambazo zimeachiwa tarehe 3 mwezi wa 3, na pia nikipata nafasi ya kuzungumza naye nitamuuliza hili swali, kwa nini tarehe 3 mwezi wa 3 umeachia ngoma tatu? Sasa nimebahatika kuzitazama zote, ni ngoma kali sana na zinafanya vizuri kwenye digital platform. Ngoma ya kwanza inaitwa Zinduna,
Mimi ndo ambari yake, ananilamba mimi ndio asali yake.
ngoma ya pili inaitwa Smile,
Nasahau shida, naona barida. Gimme, gimme love, baby, you make me smile. What a smile.
na ngoma ya tatu ambayo amemshirikisha Jux inaitwa Rara.
Baby, give it to me. Ra, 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 yeah. Ra, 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 oh, yeah.
Sasa ngoma ya kwanza hii ni video ambayo amehusika mtu mzima Traveler kwenye upande wa video, lakini kwenye audio amehusika Name mwenyewe. Tunamfahamu huyu ni producer ambaye anafanya sana kazi na Phina. Hata kwenye ngoma ya kwake Upo Nyonyo amehusika mule ndani na anaua kinoma noma. Sasa leo kwenye upande wa ngoma hii ya kwanza ambayo inaitwa Zinduna, Phina mule ndani ametisha kwa sababu tunamfahamu huyu ni mtu wa vibe, ni mtu ambaye anajua kucheza, ni mtu ambaye kwenye video hajawahi kukosea kwa sababu yeye ni mtu ambaye amechangamka sana. Mule ndani bana amezungumzia mapenzi na hivi sasa amempata Zinduna wake. Sijui kwa upande wako unaye Zinduna au vipi? Unaweza ukadondosha comment yako hapa. Tukienda kwenye ngoma ya pili, hii bana inaitwa Smile. Humo ndani amehusika mtu mzima Name kwenye upande wa audio. Sasa hii ngoma inazungumzia tabasamu na furaha ambayo yuko nayo kwa sasa. Ana dedicate furaha yake kwa mashabiki. Sijui kwa upande wako na wewe una furaha au vipi kwa mwezi huu ambao ni wa Malkia wa Nguvu. Hii ngoma of course ni ngoma nzuri sana na ina dedicate kwa watu ambao wako kwenye mapenzi na wana furaha ya kutosha kama yeye. Na ngoma ya tatu inaitwa Rara. Hii ngoma amemshirikisha Jux ambaye tunamjua kwenye upande wa mapenzi bana, huyu ni ananoma na anatisha. Sasa wamefanya ngoma kali na combination yao imekuwa kubwa sana. Hii ngoma tunavyozungumza kwa sasa inafanya vizuri sana kwenye digital platform. Hii ngoma kwenye upande wa audio amehusika mtu mzima Zombie S Keys, mnajua mabalaa yake. Sasa Phina ameweka Jux, amemhusisha S Keys, ngoma imeenda mjini na tunavyozungumza iko kwenye trending kwenye mitandao kwa pamoja na digital platform. Oh, shout out kwake Phina kwa sababu ameua sana kwenye ngoma zote tatu na zinafanya vizuri sana. Tunapozungumzia Phina, elewa kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa na ni msanii tishio sana hapa Afrika Mashariki. Nyuma yake yuko D Fighter, meneja wake ambaye anahusisha kupush kazi za mwanadada huyu, na pia tunategemea kazi nyingi sana na tuzo nyingi sana kutoka kwake. Nikwambie tu tuzo ambayo alishiriki mwaka huu inaitwa Sound City ambazo zilifanyika nchini Nigeria. Alipata bahati ya kuwa nominated kwenye tuzo hizo na pia tulimuona amefanikisha kuperform kwenye tuzo hizo. Vibe lake wenyewe mliliona na pia ametisha kinoma noma. So hii ndo ilikuwa unboxing ya Wajue TV. Mimi naitwa EMMATRECE. Endelea bwana kufuatilia hapo, unazipata zile ngoma kali zote kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana banga.